La kwanza kabisa nimesikitika sana juu ya ujumbe ule, lakini la pili, ujumbe ule sijauandika mimi. Ujumbe ule sijauandika mimi. Narudia tena, ujumbe ule sijauandika mimi. Wapo watu ambao hawana nia njema labda na familia yetu ndio wanafanya kazi ile. Hata kama sijaridhishwa na baadhi ya mambo, mimi ni mtumishi wa umma, ninajua taratibu za kufanya na kuwasilisha. Lakini bahati nzuri serikali waliniambia na hata ofisi ya bunge walinieleza kwamba chochote utakachokuwa umeona kwamba kinahitaji kufanyika utueleze mara moja. Yale ningewasilisha basi kwa ofisi ya bunge, maanake nimeshafunguliwa milango yote iko wazi. Ina faida gani mimi kupeleka mitandaoni? Mimi si mtu wa mitandao hivyo, na sio njia yangu ya mawasiliano. Mimi ni mtu wa kwenda kusema, kujadiliana na kufanya mambo. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba ninachokiomba, hiyo barua ifuatiliwe, ijulikane ni nani ameiandika na alikuwa na nia gani. Hiyo kwa kweli wananichafua, lakini niseme mimi sikufanya jambo hilo. Sasa hivi niko katika masuala ya maombolezo. Msiba wa mume wangu umenichosha kweli kweli, inaniumiza sana. Sina hata muda wa kusema kuandika hata herufi mbili, herufi tatu. Tokea mume wangu